Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Bongo Flava to the top now. Star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amekula shavu nono baada ya kutambulishwa rasmi kama msanii ambaye anafanya kazi na kampuni ya Warner Music Group South Africa, kampuni kubwa sana ya usambazaji wa muziki ambayo ipo chini ya kampuni mama ya Warner Music Group iliyopo nchini Marekani. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Ni sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ili kuwa mwanafamilia ya Rick Media ni rahisi sana. Kikubwa ambacho unaweza kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutembelea kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Nikwambie tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Hii ni simu mpya kabisa ambayo utaipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia tuko na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza kacheki Instagram, unapatikana kama lifeline_tz. As I told you kuhusiana na Diamond Platnumz, bwana Diamond Platnumz anazidi kupata ngekewa tu ikiwa anafanya maandalizi ya albamu yake ya 4 ambayo inatoka mwaka huu 2021. Diamond Platnumz amepata shavu lingine baada ya kumwaga wino kusainiwa chini ya kampuni kubwa ya usambazaji wa muziki Afrika inayofahamika kwa jina la Warner Music Group South Africa, ambayo inafanya kazi chini ya kampuni mama ya Warner Music Group ambayo yenyewe ni kampuni kubwa sana ambayo inafanya kazi na lebo kubwa pia na wasanii wakubwa kama kina CARDI B, kina Mimi Ma, kina BRUNO MARS au kina B.O.B, wengi sana inafanya nao kazi hii kampuni ya Warner Music Group ambayo makao makuu yake iko nchini Marekani. So leo hii kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Waziki ambao walisaini mkataba hivi karibuni wa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 5 na Diamond Platnumz pamoja na lebo WCB kwa ujumla, wameweka wazi kwamba Diamond Platnumz amefanikiwa kumwaga wino na lebo hiyo na kampuni hiyo kubwa ya Warner Music Group South Africa. Na kikubwa tu ambacho kifahamu ni kwamba Warner Music Group na Ziiki Media wamekuwa wakishirikiana kikazi toka Mei 2020. Yaani kampuni hizi za usambazaji wa muziki duniani ziliingia mkataba wa kibiashara. So msanii ukiwa chini ya Ziiki Media basi inakuwa ni rahisi au indirect unakuwa unafanya kazi na Warner Music Group. Lakini kwa hili la Diamond Platnumz, yeye ameingia direct contact na Warner Music Group, lakini akiwa anashirikiana na Ziiki Media. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Ziiki Media, wao wameandika Simba nani mwingine kama nani mwingine baba lao, the father himself, mfalme wa CEO, mfalme na CEO amewasili na ameamua kupanua mipaka yake ya Ziki pamoja na Warner Music Group. You know what next? You better be ready. Umeelewa? Huo ni ujumbe ambao walikuwa wameandika hawa wenyewe Ziiki Media ambao juzi kati wamesaini mkataba na Diamond Platnumz wa kusambaza kazi zake. Lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe ameposti kupitia kwenye Insta account yake, ameposti video akiwa na mabosi hawa wa Warner Music Group South Africa na kuandika yes, it's official now, Warner Music plus Diamond Platnumz, sawa sawa na Warner Music SA, Warner Music Chapa Music, mziki ameitagi hapa. Na hata kwa upande wa Warner Music SA wanao pia wameposti ujumbe huu akimtambulisha Diamond kwamba where originality finds the power to move the world. Umeelewa? The world. Ameandika kwamba we would like to officially welcome Simba himself, Diamond Platnumz, to the Warner Music family. Today we proudly announce a new 360 partnership with the East African superstar and his leading independent record label WCB Wasafi. Now, who is ready for new music? Mona akatagi pia WCB Wasafi na mziki wenyewe Warner Music wametagi pia. So hii ni hatua kubwa sana kwa muziki actually, kwa sababu kuingia partnership na kampuni kubwa kama hii ya Warner Music South Africa sio tu kwa sababu ya Afrika, lakini tunazungumzia namna ambavyo Diamond Platnumz ataweza kunufaika au muziki wa Bongo Flava utaweza kunufaika, kwa sababu anaponufaika Diamond Platnumz basi na muziki wa Bongo Flava pia unanufaika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Warner Music Group yenyewe kama yenyewe ile headquarter ambazo ziko nchini Marekani ni kampuni kubwa sana ambayo inafanya kazi na lebo kubwa kama Atlanta, inafahamika kwa jina la Atlanta, lakini pia ishafanya kazi na lebo ya Elektra Records, Reprise Records. So unaweza kuona kabisa kwamba ni kampuni kubwa, na ukiangalia vizuri hii Warner toka imeanzishwa mwaka 1958 imeweza kupata mafanikio makubwa sana. In short tu kama uifahamu Warner Music Group, hii ni distribution company ambayo ilianzishwa mwaka 1958 chini ya mwanzilishi huyu anafahamika kwa jina la Jack L. Warner. So jina la Warner Music limekuja kutokana na mmiliki mwenyewe aliyekuwa anafahamika kwa jina la Jack L. Warner, na inamilikiwa kwa sasa na kampuni ya Access Industries ambayo mpaka kufika mwaka 2017 ilikuwa na wafanyakazi 4520. Hizi ni data tu kutoka Warner Music Group. Lakini pia wasanii ambao wanafanya kazi na Warner Music Group ni wengi sana. Kuna Charlie Puth, najua unafahamu kwenye See You Again pale yupo. Kuna Clean Bandit, kuna Cardi B, Bruno Mars, B.O.B., lakini pia kwa Africa wako na Burna Boy. In case you don't know Burna Boy ameingiaje hapa. Burna Boy anafanya kazi na Atlantic Records ambayo sasa yenyewe imeingia partnership na hii kampuni ya Warner Music Group. So unaona kabisa, umeona icheni kwamba msanii akiwa chini ya Atlantic Record Label anakuwa yuko chini ya lebo ya Warner Music Group ambayo wao kazi yao ni kufanya distribution ya kazi zao. Atlantic Record Label kazi yao ni kuhakikisha kwamba msanii amerekodi na nini na nini, kumfund kila kitu, lakini kwenye upande wa distribution na kutafuta market ya muziki wa msanii, Warner Music Group wao ndio wanahusika hapo. So ni partnership ambayo ni kubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameipata, na kwa kweli kabisa anastahili kupongezwa kwa sababu juzi tu amelamba ili dili la dola milioni 5, ni zaidi ya bilioni 11 za Kitanzania, lakini kuingia kwake mkataba sio yeye tu direct, lakini pia kuna wasanii wengine wa WCB wananufaika hapo. Kuna maswali ambayo nimeyaona kwenye upande wa Instagram, kwenye mitandao ya kijamii kwa ujumla kwamba wanasema hata Harmonize pia anashirikiana na Warner Music Group. Nikujuze tu kwamba ulikuwa ufahamu ni kwamba Warner Music Group wanafanya kazi na Ziiki Media, na partnership yao ilitangazwa ilikuwa ni Mei 2020, yani mwaka jana, kwamba msanii akifanya kazi na Ziiki Media inakuwa indirect amefanya kazi pia na Warner Music Group, kwa sababu hata wao Ziiki Media wanatafuta experience, lakini pia kupata kutanua zaidi soko lao. So katika kutanua soko lao wameweka ushirikiano na kampuni hii ya Warner Music Group kuhakikisha kwamba wasanii ambao wanakuwa chini ya Ziiki Media wanapata opportunity kubwa. So kwa Diamond Platnumz kusaini chini ya Warner Music South Africa inamtengenezea pia opportunity ya kufanya collab kubwa sana chini ya wasanii ambao wapo chini ya hii Warner Music Group, kwa sababu mtu kama Cardi B, kina Bruno Mars hawa wako chini ya Warner Music Group ambao pia muziki wao unasambazwa na hawa jamaa. So ni rahisi kibiashara kwa sababu mabosi wa Warner wanawafahamu mabosi wa Cardi B, inakuwa ni rahisi kwa Diamond Platnumz kupata shavu la makolabo mbalimbali ya kimataifa. So kuna mengi tutarajie na kupata mileage kubwa sana ya hii albamu mpya ambayo Diamond Platnumz anaitoa hivi karibuni. Inaweza kufika mbali sana kwa sababu ipo chini ya watu ambao wanajua nini wanafanya kwenye music distribution kwa ujumla. So ni hivyo tu bwana, kupitia e-trending ya Rick Media nimeamua kusanua hilo kwamba Diamond Platnumz sasa official ni yuko chini ya Warner Music Group South Africa na anafanya kazi sasa hivi chini ya mwamvuli moja wa Warner Music Group ambayo inamsimamia Cardi B, Bruno Mars, B.O.B., Clean Bandit, Charlie Puth na wengine kibao. Mimi ni Ricky Kisalala San. Till next time, bye bye.